Bwana Mzee Mchachu, hapo juzi hapo bwana, kuna kitu kimoja kilikuwa kama kilitikisa nchi, lakini si kutikisa tu, kilisimamisha takriban kama dakika 5 hivi baada ya ujio wa mzungu, mchezo wa kimataifa dhidi ya Nyasa Big Bullets.
Bwana.
Kwanza unamzungumziaje mzungu?
Kwanza alipokuwa na troti tu watu wakaanza kuimba na chama Simba na wapenzi wa Simba, mlete mzungu, mlete mzungu, hatujamaliza, mlete mzungu. Basi zile dakika 7 alizoingizwa vitu alivyofanya pale, sijui nikwambie kama vitu kama aina gani va Messi au Ronaldo, mwa vile vitu si mchezo. Anatoa pasi za kisigino, mwa ni hatari mwa bwana. Mimi nasema namuomba kocha wetu Mgunda, mwana huyu bwana amuingize kama dakika 15 20, alafu atafanya vitu vya maajabu havijawahi kutokea. Umeona bwana, tuwe na imani nayo mzungu, umeona bwana. Na tukipata na ile center forward nilikwambia tupate kwenye dirisha dogo pale pale pale, asimame mzungu, asimame na Fili, umeona, alafu asimame na ile center forward inaikuja sijui aina gani, umeona bwana. Sasa hii safari hata tukipata center forward kama yule Man City yule jamaa Ireland yule ni balaa, ni hatari.
Haaland
Mwana tukipata kama yule, maana yule jamaa mechi 7 na goli 11 lile jini. Umeona juzi katika kombe la Ulaya mguu kaweka hivi tu, basi mpira ukampata bwana goli. Sasa ligi ikisha yule bwana atakuwa na magoli 30 ama atakuwa na magoli sijui 40. Mimi nasema mzungu tuwe na imani naye. Umeona, mlete mzungu, mlete mzungu, hatujamaliza, mlete mzungu, mlete mzungu, mchache baba lao.
Bwana Mchachu, hem tupe tofauti kati ya mzungu wa Zoran Maki na mzungu wa Pep Guardiola Juma Mgunda. Utofauti wake unaonaje?
Wewe mzungu sasa hivi wa nani ya Mgunda ni hatari, ni hatari bwana. Wewe mchezaji gani unapiga pasi kwa kisigino? Ala, ni ya balaa mzungu. Mimi hamna yoyote.
Na yule wa Zoran Maki?
Mama yule aende zake alipoondoka, aende kakae Libya huko. Libya yenyewe mpira hamna, akakae Libya huko, asirudi tena huko Afrika.
Yule wa Zoran Maki asirudi.
Asirudi Afrika kabisa. Yule chawa yule. Chawa yule.
Zoran Maki alikuwa chawa.
Mchezaji huyu kocha gani anakataa wachezaji? Sijawahi kuona.
Bwana mzungu anaonekana kama amepigwa upya. Mzungu anapiga pasi za visigino, mzungu anapiga outer pass, mzungu ana receive mpira, anaachia attachment. Alipiga pasi 17 katika dakika 7 alizoingia. Hizo ni access pass, lakini alipiga pasi 32 katika dakika alizoingia. Hizo ni accuracy pass.
Basi huyo mzungu kutakuja kati anapiga pasi mpaka 1000.
Mzungu huyo huyo.
Ni hatari. Mwaka kama siku ile Sako kwa katulia, Sako siku ya bwana kwa sio siku yake. Sako siku ya alilala vibaya. Hata alipoingia Sako ilikuwa sio siku yake. Kuna mmoja alitiliwa ile maana ilikuwa ni goal, clear goal. Umeona? Jamani, mzungu ni balaa. Sijui kwenye mechi ya watani tarehe 20 itakuwaje.
Kaka.
Kaka, mimi nakwambia mechi ya watani Mungu akijalia yule bwana mzungu akipata goli basi tena kushnei. Inakuwa kushnei, mtani inakuwa kushnei tena.
Kwa hiyo unataka kuniambia mzungu tunapoenda kucheza na marudiano dhidi ya Waangola, mchezo wetu wa kwanza huko ugenini, atafanya maajabu zaidi
Zaidi tena. Ala la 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 la, mtaona maajabu hajawahi kutokea duniani. Mwana bwana apewe dakika 15 tu. Na mimi namwomba Mgunda, kocha wangu, mwana bwana, dakika 15 muingize mzungu Angola. Alafu ule uwanja wa Angola unateleza kama kwa Mkapa. Ni balaa.
Ikitokea ukagiwa nafasi labda uvae viatu vya kocha, utaje kikosi cha Simba ambacho kinaenda kumuua Mwangola, kikosi chako ni kipi?
Mimi kwa kweli kuwataja mmoja baada mmoja, maana kila mwaka wachezaji wanabadilisha. Sio kama wachezaji wa zamani naweza kuambia kuanzia mambo sasa, Kajole, Baraza, Lomwitu, moya bwana. Naweza kutajia wachezaji wote kina Kimona, lakini wachezaji wa sasa hivi hapo wachezaji majina mengine lazima ujikaze, hata jina litoke.
Lakini kwa jicho lako la tatu kabisa unaamini unaenda kumuua goli ngapi?
Nani?
Mwangola.
Mwangola. Zile zile tu. Zile zile mbili. Mbili tu zinatosha. Zile zile tukitoka nazo mbili kule, tukija hapa bwana kwa Mkapa ndio Jahannam, uwanja wa Jahannam, hatoki mtu kwa Mkapa.
Mimi nataka nimalize hili hapa. Bwana, Kafu juzi walitoa tathmini ya michezo 21 ya nyumbani, Simba ikishika nafasi ya pili. Michezo 21 Simba katika uwanja wa Taifa wamepoteza mchezo mmoja, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Al Hilal, walipoteza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Simba ndo timu pekee Afrika Mashariki na Kati inayoshika nafasi ya pili. Unaizungumziaje klabu ya soka ya Simba wakiwa katika michuano mikubwa maarufu kama CAF Champions League, hususan wakiwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Katika chama cha mpira yenyewe CAF wanajua Simba, wanaijua na rekodi za Simba zimewekwa. Tumepigwa hapa 4 na Mpulila Wanderers. Umeona bwana, tukaenda Zambia tukageuza meza, tukaiweka meza juu chini, tukawapiga hamsa Mpulila Wanderers hamsa.
Hamsa.
Mpaka leo rekodi yetu nini, chama cha mpira cha CAF rekodi ya Simba ipo. Umeona bwana, na hizi rekodi nyingine zipo. Na juzi mwaka jana, umeona Sako hakuna katika Afrika, katika huku mkanda wa Afrika huku kwetu Kenya, Uganda, Tanzania hakuna. Umeona Sako naye akafunga goli la tikitaka kama Pele. Kama Pele alifunga goli la 1000. Umeona ikatuletea sifa Tanzania na kiatu kimekuja Simba Day tukaonesha kiatu. Umeona bwana?
Kiatu cha dhahabu.
Sasa kiatu cha dhahabu. Sasa leo usifananishe Simba na vilabu vingine.
Lakini wapinzani na wenyewe Fiston Kalala Mayele anaonekana kama anakitaka kiatu vile.
Mimi nasema shatoa ahadi kwamba Yanga akileta kombe la Afrika kama alivyosema Manara, mimi airport nalala. Nalala airport, mimi nakwambia kuwapokea Yanga.
Hivi karibuni kumekuwa na tabia ambayo Kafu wanaifanya kuiposti Simba kila siku kwenye peji yao ya Instagram. Imezua tofauti kwa wapenzi wa wapinzani wana Yanga, wanaamini kwamba Simba wanapendelewa. Wewe kwa ufahamu wako ni upi kwamba Simba wanastahili kuwa wanapostiwa kila siku kuliko Yanga?
Simba hapendelei bwana. Hiyo zana zao tu. Hata alipokuja hapa Arusha akaalikwa Babla, akaalikwa msemaji wetu. Umeona bwana, Simba ipendelee, wanaangalia. Umeona Simba yuko katika sehemu gani? Umeona, na Simba yuko katika timu bora 10. Umeona bwana? Sasa mpinzani kafika kwenye timu bora 10. Umeona hajitahidi.
Wao wanadai ndo wanaanza mchakato wa kuelekea kwenye hizo timu bora.
Na mimi naombea Mungu wana wao wafike, wasifike hizo 10, wafike 5, wafike 3, hata hiyo moja. Lakini nasema sidhani kama nafasi yote ipata.
Mbona kama unawaombea alafu baadaye unakuja kuwakana mzee Mchachu?
Hapana, mimi nasema hawana bahati na mashindano haya. Umeona bwana? Yanga walifika robo finali tu. Mwa zamani.
Sasa wanaenda kucheza na Al Hilal. Al Hilal wale.
Mimi naombea Mungu. Mimi nafikiri nitatakia mabaya mabaya. Mimi naombea Mungu ajalie wapite na wao na sisi tupite. Umeona bwana? Lakini sasa sisi tuna tabia ile kuchekana. Fulani akipita, umeona fulani akupita, utasikia maneno mengi. Umeona bwana?
Bwana mzee Mchachu, mimi nataka nisaidie na hili hapa. Performance ya Kibu Denis Kibu De katika mchezo wa juzi dhidi ya Nyasa Big Bullets. Uliridhishwa na performance yake au Kibu De akuwa katika kiwango anachostahiki kucheza kwa siku ile?
Kibu De bwana sio mchezaji mbaya. Mchezaji ni sio mbaya, mchezaji mzuri, lakini nakwambia kuna siku mchezaji akilala vizuri mtamwona vizuri. Mwana kuna siku mchezaji akiamka vibaya mtamwona mbaya. Lakini tuchukulie haya mambo haya. Umeona, kila saa tunawakandia kandia wachezaji, haipendezi namna hiyo. Mchezaji mwenyewe naye hapendi kwamba yeye hacheze mpira mbaya. Mchezaji mara kwa mara akiingia uwanjani anapenda acheze mpira mzuri, lakini kuna siku na siku wale binadamu vile vile, kuna siku unakuwa mzima, kuna siku unaamka vibaya, kuna siku hata nao nyumbani ukiamka vibaya hutaki hata kuonana nao, unawaka moto. Amani wanasema jamani, leo mzee mwacheni ana pressure leo.
Shukrani mzee wangu.